Maelfu ya wananchi wa maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Zanzibar walimiminika kwa wingi katika kiwanja cha Amani mjini Unguja kushuhudia tukio la kihistoria na la aina yake la uzinduzi wa kampeni ya Bahari FM kupinga vitendo vya udhalilishaji. Mgeni rasmi katika uzinduzi huo wa kukumbukwa alikuwa ni Naibu waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, Shadya Mohd, ambaye ameipongeza Bahari FM kwa kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupambana na vitendo vya udhalilishaji.
Zanzibar bila udhalilishaji. Shukrani zangu za dhati kwa uongozi mzima wa Bahari FM wa kuona sasa kwamba iko haja ya kuweza kushirikiana na serikali yao katika swala zima la udhalilishaji hapa kwetu. Mimi nasema kwa niaba ya serikali kupitia Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, nachukua fursa hii kuwashukuru sana na kuahidi kwamba tuko pamoja katika swala hili zima, na ninawakaribisha sana wakati wote, muda wote. Ofisi yetu iko wazi time yote kuja kubadilishana mawazo na pia kuelekezana nini tufanye ili tuweze kuondosha swala hili la udhalilishaji. Naomba nichukue fursa hii kuomba sana nyinyi ambao mmeweza kuhudhuria hapa, iwe ni mabalozi wa kupeleka ujumbe huu huko mnakotoka. Jamani, suala la udhalilishaji wa kijinsia ni refu mno, na leo hapa sikuja kuhutubia, bali leo nimekuja kupeleka message au ujumbe kama nilivyotangulia kusema wa swala zima la udhalilishaji wanawake na watoto. Niwaombe sana jamani, tuliache hili swala kwa mara moja, lakini pia tushirikiane na serikali yetu katika kupinga vita hii dhidi ya udhalilishaji wa kijinsia. Ninaamini tutapounganisha nguvu zetu, jambo hili linaweza kuondoka na likabakia historia.
Wananchi wa kada na rika mbalimbali waliojitokeza katika uwanja huo kuanzia majira ya saa 7 mchana, muda wote waliburudika kwa matukio mbalimbali yaliyokuwa yakiendelea uwanjani hapo, kuanzia muziki, sarakasi, kucheza na chatu, nage na bila kusahau wafanyakazi wa Bahari FM ambao walionyeshana kazi na viongozi wa kempu za watuma salamu mbalimbali katika mchezo wa soka. Uzinduzi wa kampeni ya Bahari FM kupinga vitendo vya udhalilishaji yenye kauli mbiu kwa pamoja tusimame kupinga vitendo vya udhalilishaji ulikwenda sambamba na uzinduzi wa mashindano ya mpira wa miguu Bahari FM Dondo Cup mwaka 2019, ambapo timu ya Auto Brazil ya Amani walipambana vikali na wenzao wa Six Center ya Mwera, huku muda wote wa dakika 90 za mtanange huo mashabiki wakiwa wanarukaruka kutokana na kandanda safi iliyokuwa ikionyeshwa na wachezaji wa timu zote mbili. Mtazamaji wa Bahari TV Online, hizo ni shamra shamra za uzinduzi wa kampeni ya Bahari FM kupinga vitendo vya udhalilishaji. Ni matumaini yangu katika kipindi cha takriban siku 30 za kampeni hii tutasimama pamoja kuhakikisha kizazi hiki kinakuwa kizazi cha mwisho kushuhudia vitendo vya udhalilishaji. Kwa pamoja tusimame kupinga vitendo vya udhalilishaji. Donald Martin, Bahari TV Online.